Mnafanya mapenzi chooni. Washenzi wakubwa nyinyi.
Saa saba.
Wote ofisini. Yaani sasa hivi.
Ananiba wewe, acha kelele. Mbea.
Mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aloita njema kufa kuzikana amekimbia.
Nenda kichooni.
Resu haina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali
Madam, madam, madam. Please madam. Hatukuwa na nia yoyote mbaya pale tulipokuwa tunaikusudia kuifanya, na wala hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea katika eneo lile. Tunaomba tusamehe sana, lakini pia tunaomba tusamehe kama kuna taswira yoyote ambayo sio nzuri tuliyoionyesha katika eneo hili la shule. Please madam, tunaomba tusamehe sana.
Hivi kumbe mimi ndo nilikuwa nafikiria tofauti eh? Na kudhani kwamba una mahusiano na Ibtisam. Kumbe wala hata. Shemsa. Msamaha wa nini sasa? Naomba mnisikilize wewe pamoja na wewe mwenzako. Napozungumza muda huu, nahitaji muende mkazunguke, mtafute kila kinachohusu hapa shule. Mkusanye virago vyenu na muondoke muende nyumbani. Sitaki kuwaona hapa. Nadhani nimeeleweka eh?
Madam, sorry madam, madam.
Wewe umeamua kupendana na Shemsa wewe. Unashika mkono wangu wa nini? Sitaki niwaone kwenye hii shule tena kuanzia sasa ninapozungumza. Washenzi wakubwa nyinyi.
ona mimoyo puma, pigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea, sotanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama nikifa.
Queen,
Abe,
naomba niliheshimishe jina lako kama hautojali. Q U E
Kampa sambamba. Sio sambamba, sakampa, sio sambamba.
A
Ela.
E N. Kama kuna herufi yako ambayo hujaisikia naomba niongeze hela tafadhali.
zimetimia.
Sawa. Nimekupatia hiyo pesa kwa ajili ya kurequest. Nafikiri tokea mwanzo nilikwambia kuna sehemu itabidi tukutane ili tuweze kusolve baadhi ya mtihani ambayo kesho inaenda kutoka.
Zinatosha.
Ili ukiingia katika chumba cha mtihani sihitaji ukose hata moja. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sajeda,
Yes.
una mahusiano na Skola?
Hebu acha kujishushia heshima. Hivi msichana mzuri kama wewe unajifananisha na Skora? Yaani hata angekuja nani hapa kwamba uweke wewe na Skora, siku zote mwenye akili timamu na mwanaume rijali angekuchagua wewe tu. Ni kwa sababu ya uzuri uliokuwa nao. Kwani wewe ni moja kati ya wasichana wazuri sana. Kwa uzuri uliokuwa nao, hata VAR yenyewe imeshindwa kutambua makosa juu yako. Wewe ni kama twiga aliyetoroka mbugani. Wewe ni sawa na madini ya Tanzanite katika ardhi ya Tanzania, haipatikani sehemu nyingine yoyote zaidi ya Tanzania yenyewe. Mimi naamini kama nitakuwa nimekupoteza wewe, siwezi kumpata queen kama wewe sehemu yoyote duniani zaidi ya wewe mwenyewe Queen. Queen, hebu naomba uzunguke.
Ende Master, tukusaidie mzigo.
Sisi kama mafundi kazi yetu kuziba kulipokuwa na viraka.
Asanteni, naomba mwende.
Eh?
Naomba nendeni.
Haya.
Kwani usiniangalie hivyo mwenzako nasikiaga aibu.
Tuna aibu sisi. Umependeza.
Nyie na tokeni hapo. Nyie. Okay. Anyway, nitajua cha kufanya. Naomba nikukabidhi zawadi ndogo hii. Itakuwa ni kama surprise kwako. Utaifungua peke yako nyumbani, sio hapa, sawa? Lakini pia isikusahaulishe kwenye appointment ambayo tulishakubaliana. Okay?
Okay, thank you.
Okay, take care.
Mana mimoyo puma pigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea, sotanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwi.
Madam Keke, bado sisi tumekuja tena kwa lengo lile lile la kuomba msamaha. Tunaomba tusamehe sana kwa kile ambacho kimetokea. Kama Mungu anavyosema kuwa tunatakiwa kuomba msamaha bila kuchoka, naye atasamehe 7 mara 70. Hata wewe madam unatusamehe. Ukweli sisi tumekuja hapa kwa lengo moja, tunahitaji elimu, tunahitaji kusoma kama ufunguo wa maisha yetu, na hii ndiyo ndoto yetu madam. Please.
Shut up! Hivi nyinyi mnataka mimi nizungumze mara ngapi? Nimeshasema sitaki niwaone katika eneo la shule. Mpaka sasa mnafanya nini? Sasa chukueni kila kinachowahusu na muende nyumbani. Toka! I said go!
Hebu subirini.
Madam Keke, hiyo nguvu na mamlaka ya kuwafukuza hao, na wakati wewe ingari ni mwalimu wa kawaida, Chuki zako, sababu zako za labda za ukataliwa kitu fulani zisikufanye uwafukuze wanafunzi. Na hata kama ungekuwa unataka kuwafukuza, kwanza sijaona barua eh? Ungewaandikia barua ukawapatia, na ukiona hilo jambo limekuwa kubwa, nenda ngazi za juu, uongozi wa juu watakusaidia, afu then wataondoka. Usivuke mipaka yako madam. Sahil, hebu nende darasani.
Thank you, madam.
Olololo, olololololololo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Sotanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe, usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi.
Leo nimeamini kuwa ndege mmoja aliye kiganjani mwako ana thamani zaidi kuliko maelfu wanaoelea angani. Ibtisam Hussein,
Nenda kushoto, nenda kushoto mjukuu wangu, toka mbio.
wewe ndiye ukamilifu wangu. Najiona kama niko peke yangu duniani. Kutokuonekana kwako sio hali ya kawaida. Upo kimya, na Kipombogo naye yuko kimya. Kipombogo sio mtu wa kawaida, hawezi kuwa kimya hivi. Kuna jambo tu atakuwa analiandaa na kuna mpango dhidi yako unaoendelea.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui.
Wewe umefuata nini saizi muda huu wakati mliruhusiwa mapema?
Nimekuja kumwangalia Kasai, hajarudi nyumbani hadi muda huu.
Sahil, yani Sahil hawepo mpaka saizi mazingira ya shule. We Sahil, ulikuwa wapi muda wote huu?
Nilikuwa najisomea.
Ina maana muda wote huu ulikuwa darasani unajisomea, ni kweli? Hivi umekaa kuanzia usiku mpaka sasa hivi jua la asubuhi linataka, yaani umekaa kuanzia asubuhi mpaka sasa hizi jua la saa 12 linataka lizame. Inataka kusema umekaa darasani muda wote huo? Nyinyi kuna kitu itakuwa mnafanya, si ndio?
Hakuna mchezo wowote mlinzi. Twende nyumbani Safina.
Yaani hawa vijana hawa mapenzi yatakuwa yanawachanganya. Bila shaka mapenzi ndiyo kitu ambacho kinawachanganya. Mapenzi sio kitu kizuri kabisa, mpaka wanafunzi wanachanganyikiwa na mapenzi.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, namletea msanii wenu pendwa kutoka mashariki ya mbali, nchi za Uarabuni huko ni kutoka Marekani, yani akimba mpaka ndege wote wanasimama wanashangilia.
Acha basi.
Red corner namtambulisha, so red corner, on the stage none easy.
Okay.
Moyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unadhani ni nini kitachotokea? Sote nizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama. Nikifaranga we mwewe, usiniache mwenyewe, nitateseka sana. Alinita sharukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi. Nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama na zikuta chini. Naolewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Shemsa, samahani, naomba tuzungumze mara moja.
Sitaki. Hivi mtu gani usielewa wewe? Sikupendi. Au labda sio Mtanzania mwenzetu. Alafu sasa nikikutathmini jinsi ulivyo, sio nguvu ya ushawishi tu kwangu huna, na mengineyo.
Unatekenya, unatekenya.
Sawa, lakini Shemsa, mama yangu mzazi, labda sio mimi Hafidhi.
Shemsa, sikupendi.
Mama yangu mzazi.
Mamako hapa anafanya nini?
Kaupiga mwingi.
Mengineyo na mengineyo.
Nasikia aibu.
Yes,
Oa, Edi boy. Oa brother. Hizi dharau sasa brother. Sawa, mapenzi ni udhaifu, lakini sio ifikie mpaka hatua unadhalilishwa mbele ya wanafunzi unaoongoza. Na kwa sababu imeshaonekana kwamba wewe sio kitu, huu ndio muda wa kuonyesha huo utu wako sasa ukoje. Onyesha wanaume wako bro.
Nye, mnafanya nini hapa?
Tunafanya mazoezi.
Mnapenda mazoezi eh? Njoeni hapa. Njoeni. Kwa nyinyi ndo watu ambao mnapenda sana mazoezi eh? Pigeni push up hapa.
No. Mazoezi Edi boy.
Tushamaliza.
Shuka chini mzee, kiongozi, shuka chini.
Tushamaliza.
Piga magoti hapa. Nimesema mpige magoti. Sasa nyinyi adhabu yenu nahitaji mniletee Shemsa.
Shemsa tumlete kwako.
Nadhani mmenielewa.
Imeeleweka hiyo.
Mnaweza kwenda. Potea!
Naombeni jamani, msikose wote kufika kwenye kipindi cha dini. Naombeni sana wote tuhudhurie kipindi cha dini, si ndio jamani? Mtahudhuria eh? Ndio. Maana sasa hivi tunaona hapa shuleni kwetu kumekuwa na amani. Mtafurahi sana wote mkihudhuria kipindi cha dini.
Maana mnaona shuleni kwetu hapa sasa hivi mauzauza yamepungua, vitu vya kutisha vyote vimepungua. Sasa hivi watu hawadondoki tena, watu hawapotei tena. Hii ni kwa sababu tumejiweka karibu na uwepo wa Mungu, ni kwa sababu tunamuomba Mungu kila wakati. Tulivyokubaliana tu tunaomba kila wakati, tumefanya hivyo, ndio maana sasa hivi shuleni kwetu kumekuwa na amani, si ndio jamani? Na nyinyi mnaona, si ndio? Na nyinyi mnaona jamani. Sasa katika Biblia yetu tukisoma Zaburi 3 mstari wa 6 hadi wa 7, na unasema, sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Kumbe Mungu wetu anatupambania sisi, Mungu wetu anatupigania hata adui anapotaka kutusogelea, hata adui anapotuwinda, Mungu wetu anakuwa juu yetu, Mungu wetu anatukaribia, Mungu wetu anapambana kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusiache kumwomba Mungu, tusiache kuabudu, ndio maana shuleni kwetu sasa hivi kumekuwa na amani. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu.
Zanura, Zanura, Zanura. Sasa mbona mmekuja nyie tu, Zanura ameondoka?
Sijui.
Sio atakuwa na tatizo gani? Sijui kapatwa na nini, lakini kwa sababu sasa hivi shuleni kwetu kumekuwa na amani, tusiache kumwomba Mungu, tuendelee kumwomba Mungu jamani. Shuleni kwetu sasa hivi kuna amani sana, kumekuwa na amani, tuombe bila kuchoka.
Ni kweli kuna amani, lakini bado kuna vitu vingi sana vinavyoendelea ambavyo sio sawa, ila ndio mfumo wa dunia ulivyo. Changamoto inapokuwa haiko upande wako, hauwezi kabisa kufahamu kuwa kuna watu wanapitia matatizo makubwa sana. Lakini kama ulivyosema, tuendelee kumwomba Mungu, kuna siku kila kitu kitakwisha kwa wakati wake. Ni hilo mimi nadhani ndio kitu cha msingi sana kwa sasa. Okay, let's go.
Ni darasani au tuende kantini?
Shemsa, kwa nini umekuwa katili sana hisia za mwenzako?
Kuna maana gani?
Namaanisha kwamba wewe hujui kama head boy anakupenda sana.
Inawezekana nikawa najua, lakini mimi hanivutii na wala sio chaguo langu na wala sio mtu wa njia yangu. Hiyo inatosha kabisa mimi kujiweka mbali naye.
So mwanaume wa njia yako na pia hakuvutii. Yaani kwa nini hakuvutii ikiwa head boy ni mtu fulani hivi smart, yuko peace na kila mtu hapa shuleni, alafu unasema hakuvutii?
Safina bwana, mi moyo wangu tayari yuko mtu ambaye nampenda, ambaye nimekubali kumkabidhi maisha yangu na upendo wangu wote, akiwa kama chanzo cha furaha yangu. Haya bwana.
Mambo zenu.
Safi safi.
Shemsa, Sahil anakuita.
Okay. Safina, kama itakupendeza unisindikize.
Itakuwa sio vizuri, zingatia amekuita wewe tu. Kwa sio vizuri sana tukienda wote.
Sawa. Yuko wapi?
Yuko chooni.
Okay.
Bolt, request your location.
Ah, nisha request tayari.
Wewe taarifa kama hii inatupitaje kwa mfano?
Kwa nini tupite? Yaani kachukua ujumbe huko.
Kwa heri.
Safina. Tunaona katujawa.
Hivi ni njia gani ambayo ulitumia siku ile kujua kwamba yule mama sio kipofu? Wakati mimi nilikaa pale naye muda mrefu sana, sikujua kwamba yule mama sio kipofu. Hebu niambie, ni njia gani ambayo siku ile ulitumia kujua yule mama kwamba sio kipofu?
Hakuna njia yoyote zaidi ya kumtazama tu machoni.
Kumtazama tu? Kwa hiyo ina maana kumtazama tu ulijua kwamba yule mama sio kipofu? Yaani ulimtazama tazama tu ukajua kuwa yule sio kipofu?
Nikamtazama tu. Kwa njia nyingine nilitumia.
Kwasi umemtuma Salum na MK waje wamuite Shemsa?
MK na Salumu?
Ndiyo.
Mimi sijawatuma hao kuja kumuita Shemsa.
Nilikuwa nimekaa na Shemsa. Akaja MK na Salumu. Wakasema kuwa wewe umewatuma waje wamuite Shemsa.
Sasa hivi wameelekea huko chooni.
Ndiyo, wewe uliwaita.
Tutazungumza baadaye mlinzi, ngoja.
Nini, mbona mnanichanganya sasa?
Subiri, subiri mlinzi, relax. Twende huko chooni.
Ah.
Ha!
Tayari nini?
Sijui. Shemsa, kwema huko?
Jichunge na kesi za ajabu.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi.